الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillahi rahmani rahim. Naam, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ni kwamba tumo ndani ya ibada hizi za 10 za Dhulhijja. 10 za Dhulhijja ndani yake mafunzo mengi sana, lakini binafsi miongoni mwa hayo mengi kuna moja hili nimeomba tuchangie tupate mazingatio kwenye hili moja nimejifunza. Hadithi ya sahaba Jabir radhiallahu anhu imepokewa, akhrajahu Muslim wa Abu Daud wa Nasai wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanzo wa hadithi, la tadhbahu illa musinna, msichinje katika vichinjwa vyetu tunachinja isipokuwa kile ambacho kina sifa ya nini? Musinna. Wakasema katika vitabu, almusinna hiya thania, musinna hiyo ndiyo athania, na thania inachukua kwenye ng'ombe, mbuzi, kondoo, unaona inakwenda hivyo. Thania kwenye bakar ni ng'ombe ambaye tayari ana miaka miwili, ameeneza miaka miwili. Mtume anasema la tadhbahu, msichinje illa musinna, maanake katika ng'ombe yule ambaye tayari ametimiza miaka miwili. Min almaaz, katika mbuzi ni yule ambaye malaha sana, ana muda au ana kiasi cha mwaka mzima mbuzi huyo. Kisha adan, kondoo, malaha sana ni yule ambaye tayari ana mwaka, ametimiza mwaka. Hadithi inaendelea, Mtume sallam kwenye hawa kondoo hawa akajuzisha pia na kusema isipokuwa mkipatwa na uzito, shida kupata hao wa mwaka, fatadhbahu jadhaa min adhan, mnaweza kumchinja kondoo wa miezi 6 badala ya mwaka. Ametafuta mtu kondoo wa mwaka akamkosa, anaweza kushuka kama ameeneza miezi 6 kwenda juu, anaweza kununua huyo na akawa amesalimika na zile aibu ambazo zinarudisha kichinjwa nyuma, akawa ameweza kufanya nini? Kutekeleza ibada ya kuchinja, ibada ya kuchinja. Mazingatio, mafunzo haya na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallam, ndugu zangu, ni kupoteza mazingatio, zile ibar ndio inatufanya tunafika mbali sana na tuko nyuma sana katika jamii yetu. Ni maneno mazito sana. La tadhbahu, msichinje ila hao wenye sifa hizo. Unaona, ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka, kondoo mwaka. Mkisumbuliwa na huyo kondoo wa mwaka, basi mwaweza kushuka wa miezi 6. Mazingatio yanakuja. Jamani, ni kununua tu tunakwenda kuchinja, hauoni mazingatio kwenye maneno ya Mtume wetu Muhammad sallam? Utamjuaje ng'ombe wa miaka 2? Utampambanua vipi mbuzi wa mwaka? Huo kondoo wa mwaka au miezi 6 utamjua vipi? Hii inafika inatuonyesha moja kwa moja, ukivaa miwani ukatazama kwa kina maelekezo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, unafika unaona anatuelekeza Mtume sallam, hivi vitu tuvimiliki sie kama Waislamu, tuvimiliki sie. Wale ambao wanafanya biashara hiyo si miongoni mwetu, bila shaka si rahisi, yeye anatafuta pesa shekhe, si rahisi sunna hizi za Mtume wetu sallam kuzifuatisha wakati yeye anataka pesa. Yuko sokoni sasa hivi, mbuzi wa miezi 6 au miezi 7 atakwambia tayari ana mwaka na miezi 2. Ameshajua Waislamu wanatafuta kitu gani, kwa hiyo anafanya nini? Anachukua. Na huyo ndio Muislamu kidogo mwenye mafunzo ambaye hata anaanza kuuliza. Kuna mwingine hata ulizi, amejaa nyama huyo, yuko vizuri, mapembe yako yako sawa, anachukua, anapeleka, anachinja. Mtume anasema la tadhbahu, msichinje ila wenye masifa haya.
Ndio muweze kuchinja. Hii inatupelekea kutuonyesha kuwa tuhusike na hivi vitu jamani, mazingatio katika maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhusike na hivi vitu. Msichinje ila yule mwenye mwaka, mbuzi, kondoo mwenye mwaka au miezi 6, chinjeni hivyo hivyo. Tukihusika na hizi kazi, siye kama wafugaji, unamkuta Rashidi ana zizi la mbuzi 600 mle amekwisha jua kuna ibada inakuja. Mimi kama Muislamu sipashi kuwafanyia khiana ndugu zangu Waislamu. Kuna sehemu ataweka mbuzi wa mwaka wako kwenye zizi lile, unaona. Kwa hiyo tukija kutafuta mbuzi kwa Rashidi atuambia wa mwaka ni wale, na labda watu wakizidi kuja naambia oh, wa mwaka wamekuisha, lakini subirini kidogo, atanyanyua simu. Hajati Mariam, kwenye zizi lako uko na mbuzi wa mwaka bado wapo? Nimebakisha na mbuzi 35 hapo hapo wa mwaka. Kimbieni kwa Hajati Mariam. Hajati Mariam wamekwisha, atanani hivyo. Oh, Juma vipi huko kwako mbuzi bado wapo? Mbuzi wamekwisha. Kondoo nao? Kondoo wapo, lakini wamebakia wale wa miezi 6 kwenda juu, wa mwaka hakuna. Oh, wanakuja jamaa kuchukua kondoo hao. Hii ni ajira anatuundia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Muislamu haoni. Sisi ni kuchinja tu, tunachinja. Mwingine Muislamu amekaa amechoka masikini. Idi hii imekwenda vizuri kweli, mtaani kwetu tu tumechinja ng'ombe 150. Ehe, umechinja ng'ombe 150, unafuga wangapi? Majibu hakuna. Tumekula mbuzi, zimechinjwa mbuzi, hapana mchezo, mbuzi hazina idadi. Ehe, mnafuga ngapi? Hakuna. Hii ni ajira anatuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake tukiwa hivyo mbuzi 600, mtu ana zizi la mbuzi 1000, anakwenda hivyo. Hawa mbuzi shekhe, utaajiri vijana, vijana watapata ajira. Vijana watasomea udaktari wa mifugo, watakuwa madaktari wa mifugo hapo. Kuna wale ambao watakuwa ni madereva na kadhalika na hivyo, kwenda kuleta majani hayo mifugo na kadhalika na hivyo, watafanya hivyo. Umasikini unaondoka ndani ya jamii, maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallam. Lakini Muislamu hayaoni haya. Tizama katika mafunzo yetu, yako mafunzo ambayo tayari ni kama yamekuwa mansia, yamepotea kabisa, na ukiyaleta kwenye khutba labda ya Ijumaa, kamati ya msikiti inaweza kukusimamisha usirudi tena kwa hotuba, kwa sababu umeleta mada ambayo haitumiki tena, haina kazi mada hiyo. Nikaleta mada mathalan zakatul mawashi, zaka ya mifugo, zaka ya mifugo. Hiyo ni mada ambayo haipo tena mwenye jamii ya wale wenye kitabu chao cha zaka hizo haimo. Kwa nini sahawike wakati imo ndani ya kitabu chetu? Sio mansuha shekhe, haikufutwa na sheria, ipo, lakini uzembe wetu mada imekuwa ni kama imesahawika kabisa ndani ya jamii ya nini, jamii ya Kiislamu. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupangia mfugaji kaeneza ng'ombe 25, mashehe tunatembea kukusanya zaka wa mifugo, ng'ombe wake 1 2 3 6 25. Oh, hajaeneza idadi bado, huyu angali mfugaji mchanga katika wafugaji. Tunatembea tumemkuta mfugaji ana ng'ombe 30. Oho, zimeeneza idadi 30 mpaka 39. Sheria inakuomba ng'ombe huyu mmoja ambaye anaitwa tabiun au tabia malahu sana, ambaye tayari ameeneza mwaka mzima toka kuzaliwa kwake. Huyo tunachukua huyo mmoja kwenye ng'ombe wangapi? Kwenye ng'ombe hao 30 hadi 39 tunachukua ng'ombe mmoja. Kwenye mbuzi tunakwenda mwenye zizi la mbuzi, huyu jamaa na mbuzi 35. Oh, tunampita wima we. Mbuzi mpaka waenee 40 kwenda kwenye 120. Sheria inakuomba mbuzi huyo, tunachukua mbuzi mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona Mwenyezi Mungu kutuwekea haya, ilitakiwa katika waumini au Waislamu tufikie wafugaji wenye hii levo, kwenye hichi kiwango cha mifugo hao. Haujawa mfugaji mwenye mbuzi watatu wane unahangaika kwenye malisho na hivyo eti wewe mfugaji. Mwenyezi Mungu alitaka kwenye sheria yetu tufikie hapa, lakini wako wapi wenye hayo mafunzo yao? Twende tunapata mazingatio. Hizi ni ajira Uislamu unatuwekea. Uislamu si dini ya uzembe. Dini pekee ambayo ukiitazama ndani ya kitabu chake kuanzia Suratul Fatiha mpaka minal jinnati wan nasi, msahafu mzima umeumaliza, hutokuta aya imeashiria likizo na mapumziko, siku ya mapumziko. Siku ya Ijumaa shekhe, siku ya Ijumaa Allah kasema, idha nudiya lisalati min yaumil jumua fasau ila dhikrillahi wadharul bay'.
Harakieni kwenda kumtaja Allah. Ijumaa imenadiwa hiyo, acheni kuuza na kununua, fungeni banda za biashara. Masahaba walikuwa wapi? Wako kazini shekhe. Wadharu albaya, acheni kuuza na kununua. Hiyo ni Ijumaa. Khatibu amemaliza sala Ijumaa, Mwenyezi Mungu anasema nini? Fa idha qudiyati sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ni kwenda kulala shekhe na kijiweni? Hapana. Fantashiru fil ardi, sambaeni kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tawanyikeni, kila mmoja aende kwenye fani yake, tafuteni tena riziki, fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kazi Uislamu unatubunia kazi. Uislamu si dini ya usingizi. Uislamu si dini ya uzembe. Uislamu ni dini ya watu kujituma, wachapa kazi. Ndiyo dini hii Uislamu. Inasikitisha sana, dini yenye mafunzo kama haya unawakuta watu wamekaa kijiweni, vijana, na sio wote, wako vijana ambao wanajituma, alhamdulillah. Tunasema Mwenyezi Mungu afungulie njia zao za kujituma hizo. Na wako wengine unakuta uzembe, amekaa kijiweni hapa, alafu wamechoka maskini kimuoni. Unamkuta mmoja wanakaa wanajadili Champion League iko inachezeka labda jana, ndio mmoja anafahamisha na kusema, oh, mimi bana nilivyoona kocha amemuingiza yule Persi yule kale ndo kachezaji kashoti, ndio nikaona tunafungwa hapo. Unaona wamechoka vichwa. Persi kachezaji kashoti, labda ana nyumba ya ghorofa 4, ana helikopta ya kutembelea na familia yake, ana vedeti ya kwenda baharini kuzunguka mwenye mawimbi ya bahari, akitembea uwanjani hatua zake kompyuta inakaa inaandika mshahara. Huyu amekaa kijiweni anamwita ndo kashoti kale, niliona tu anakaingiza nikajua tunafungwa. Yeye anamwita yule kashoti, hajajua saa 6 atakula wapi, na akipata chakula saa 6 anakula ile imepatikana na sio ambayo imetamani yeye kula, alafu anamwita mtu shoti. Vijana wetu wamechoka vichwa. Kwa hiyo dini ya Uislamu dini ya kujituma, kujitupa, kufanya kazi. Hii ni dini. Kwa hiyo ni mafunzo tunayatoa kwenye hizi Idi zetu, sikukuu za Idi. Sio kuchinja tu, hapana. Hekima inasema kata mti panda mti. Umechinja fuga. Ili tukichinja, tumechinja ng'ombe 300 mwaka huu alhamdulillah, na tumefuga ng'ombe 900 ili tutapata zingine 300 na zaidi za kuchinja Idi ya mwaka ujao. Huu ndio Uislamu, dini ambayo kila mafunzo yake unakuta yamejaa busara na mazingatio tosha. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutufanya kuwa nini? Kuwa Waislamu. Naam, kijana wangu nakutakia siku kuu njema ya Eid inshallah. Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu.
Shukran sana. Allahumma amin.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV.